Katika nchi ya Iraki kulikuwa na mji unaitwa Basra. Malik ibn Dinar ni mmoja katika mazuhadi, wanaochuoni wakubwa wa Mungu. Asema, nilikwenda katika mji wa Basra nikawakuta watu wamekusanyika misikitini katika swala ya dhuhuri, wakiswali, wakimaliza wanaomba, swala ya alasiri wakimaliza wanaomba, swala ya magharibi, swala ya isha. Asema ikawa nawauliza, kwa nini mnaomba sana? Wale watu wakamwambia, amsakati samau maaha, mvua hainyeshi, wajaffatil anharu, mito imekauka, wa nahnu nad'u Allaha an yasqiyana, na sisi tunamwomba Allah atuletee mvua. Malik ibn Dinar asema watu waliomba, lakini hawakupewa muradi wao, hawakuletewa mvua. Malik ibn Dinar asema ilipoingia usiku nikaingia msikitini nikatulia, kwa sababu yeye alikuwa ni mgeni katika mji ule. Akaingia msikitini akatafuta sehemu kijipembe akatulia zake. Usiku asema nikamwona mtu mmoja anaingia. Mtu ule alikuwa ni aswad, mweusi. Mavazi yake alikuwa ana vishuka viwili, kimoja amejifunga chini, kishuka kingine amejifunga juu. Yani kwa maana ukimtazama ni mtu wa kudharaulika. Yule mtu alivyoingia msikitini akaswali rakaa mbili. Kisha alipomaliza kuswali rakaa mbili akaangalia kushotoni na kulia, hajaona mtu, akanyanyua mikono yake akasema, ilahi wa sayyidi wa maulaya habasta almatara an biladika, ewe Mola wangu, ewe Bwana wangu, umeizuia mvua katika miji yako, lituadiba ibadaka, kwa ajili ya kuwatia adabu waja wako. Fa as'aluka ya haliman dha anat, na kuomba ewe mpole mwenye utuvu mwenye utulivu, ya man la ya'rifu khalquhu minhu illa aljud, ewe ambaye viumbe wake hawajui kutoka kwake isipokuwa ukarimu. Antasqiyahum saata saata saa, na kuomba ya Rabbi wape mvua waja wako, wape mvua waja wako ya Rabbi, muda baada ya muda. Malik ibn Dinar amejibana sehemu, anaangalia tu, anasikiliza ile dua. Kisha yule bwana baada ya kusema haya maneno akateremsha mikono yake. Malik ibn Dinar asema yule bwana hakuiteremsha ile mikono isipokuwa wingu likaanza kutanda, mawingu yakawa yanajikusanya katika kila upande. Fa amtarat, mvua ikaanza kunyesha. Wastajaba Allahu liduaihi, na Allah akaijibu dua yake. Malik ibn Dinar asema nikamshangaa yule mtu ana ucha Mungu wa hali gani ya Rabbi. Asema yule bwana alipotoka nikawa namfuatilia, akamfuatilia mpaka akajua anapoishi. Alipoingia katika nyumba fulani, Malik ibn Dinar asema nikaweka alama katika ile nyumba, kisha akaondoka zake. Akarudi siku ya pili katika ile nyumba. Alipofika katika ile nyumba akakuta kuna mtu mmoja anauza watumwa. Kuna mtu amekaa pale, kazi yake ni kuuza watumwa. Nikamwambia yule muuzaji, naomba kununua mtumwa, naomba ninunue mtumwa. Yule muuzaji akamwambia Malik ibn Dinar, hapa pako na watumwa wengi, kuna yule mrefu, kuna yule, kuna yule, kuna yule, watumwa wengi wako pale. Malik akamwambia hapana, mimi siwataki hawa. Yule muuzaji akamwambia, wallahi hawa nilokutajia ndio wazuri, hawa ndio watumwa wazuri. Ilikuwa mtu akinunua mtumwa anaangalia yule mtumwa ambaye anaweza kufanya kazi, lakini kama mtumwa hawezi kufanya kazi, ana kasoro, ana aibu, hawezi kununua. Mtumwa amekonda, mtu hawezi kumnunua. Sasa Malik ibn Dinari akaonyeshwa, akaambiwa mtumwa mzuri ni yule pale, yule mrefu, yule ana mwili, yule yuko hivi. Malik ibn Dinari akamwambia, katika hii nyumba hakuna mtumwa mwingine hapa? Akaambiwa yupo, lakini ni dhaifu mno, hawezi akakusaidia kwa lolote. Malik akasema, hebu naomba umtoe. Yule mtumwa akatolewa. Malik ibn Dinari asema nikamtambua ndio yule bwana niliyemuona usiku. Nikamwambia yule muuzaji, mimi namnunua huyu. Basi akamnunua kwa pesa ya chini sana, kwa sababu ule mtumwa alikuwa anaonekana ni mtumwa dhaifu, hawezi kufanya kazi vizuri. Baada ya kuondoka naye yule mtumwa akamuuliza, kwa nini umeninunua aliyekuwa siwezi kukusaidia kukunufaisha? Malik ibn Dinar akamwambia yule mtumwa, jana watu walikuwa misikitini wanaomba, lakini Allah hakujibu dua zao. Kisha ukaja wewe msikitini ukaingia ukaomba, dua ikakubaliwa, mvua ikaja. Yule mtumwa akamuuliza Malik ibn Dinar, kwa hiyo uliniona wakati ninaomba? Akamwambia nilikuona. Akamwambia una uhakika? Akasema ndiyo, nilikuona, ni wewe. Yule mtumwa akatazama kibla, akasujudu, Akawa anaomba anasema, ya sahiba sirri inna sirra qad dhahara, ewe mwenye siri, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, hakika siri imedhihiri. Fala atiqu aishan ala dunya ba'da mashtuhir, kwa hiyo siwezi kuishi tena katika hii dunia baada ya hii siri kuwa wazi. Akayazungumza hayo maneno, na pale pale yule mtumwa akafariki. Pale pale Malik ibn Dinar anamuona yule mtumwa anafariki. Hawa ndiyo wale mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio kuna hadithi Mtume alayhi salatu wassalamu asema, inna min ibadillahi, hakika miongoni mwa waja kuna waja wa Allah ambao lau aqsama ala Allahi la abarrahu, lau wataamua kuapa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kuna jambo fulani litatokea, lau atajaribu kuomba, basi Allah atakitakasa kiapo chao, Allah ataijibu dua yao. Kwa hiyo usije ukamwona mtu kwa madhari yake ukamdharau. Mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala wako wala hawajionyeshi, masharifu wako wala hawajionyeshi, hawajitangazi kwenye mitandao kwamba tunauza dawa za kisuna, sijui mimi mmezaliwa hivi. Mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala wengi wao wamekuwa ni watu ambao hawajulikani, bali wamekuwa wanajulikana kwa matukio yao.